Na makao makuu ya wananchi hapa Jangwani, siku chache ama muda mchache mara baada ya kutambulishwa kwa uzi rasmi wa wananchi kuelekea msimu ujao wa mashindano 2024 2025. Ndivyo hivyo ambavyo wananchi pia wamejitokeza asubuhi hii hapa makao makuu ya klabu yao kuweza kujipatia uzi, na baadhi yao ambao tayari wamekwisha nunua na kutinga wanajaribu kuchukua picha za hapa na pale. Hii ikiashiria kwamba si kukubali tu bali ni zaidi ya kukubali. Na wapo baadhi ya wananchi hapa. Ndugu yangu vipi?
Kama kawaida brother.
Sawa sawa.
Fresh kabisa.
Uzi umechagua wa njano.
Yeah.
Tuangalie pale. Vipi lakini jezi umeionaje? Lakini na baada ya kuinunua kwa ambao labda wameshakutizama wamekupa comment ya aina gani?
Kwa comment bado, lakini kwa uzi unavyoonekana ni uzi ni jezi za safari ni nzuri, ni nzuri kupitiliza.
Bado haujajipost.
Bado.
Umeisha bado kupiga picha tu kwanza.
Yeah, nikishatoka hapa sasa ndo naanza kuwasumbua sasa mtandaoni sasa.
Unaenda kuwasumbua kwani hawana za kwao?
Wanazo lakini zile si sanda.
Lakini nzuri.
Sanda ni nyeupe mzee. Sanda ni nyeupe. Kwa huu ni mzigo wa mtoko. Yaani sio jezi tu peke yake, ni mtoko. Popote unapotaka kwenda, hii jezi unavaa na unaingia popote pale, kwenye ofisi zozote zile.
Kwani ile ya kwao shida ni ile neno sanda ama ni ubora?
Shida ni ubora. Hata bei yenyewe unaona, bei yao inauzwa shilingi 35,000.
Okay.
Jezi yenyewe inauzwa shilingi 45,000.
Asi wamezingatia mahitaji ya Mtanzania.
Sio mahitaji zao hazina ubora wa kuuza bei kama ya kwetu.
Okay.
Yeah. Ndio manake kitu bora kinauzwa bei kubwa.
Kwamba
Kitu chipu kinauzwa bei vile vile chipu. Ina maana jezi zao wenyewe hazina ubora wa kuuza bei kama hiyo.
hauoni kwamba pengine wananchi wanaweza kuwa wachache wanaonunua jezi kutokana na bei hii?
Hakuna uzito kwa sababu Yanga ndio timu pekee ya kwanza kuanza kuuza jezi bei kali. Tumeshazoea. Na msimu ujao shilingi 50,000.
Mnazidi kupanda kila kukicha.
Yaani tuwazidi kupanda kila kukicha. Msimu ujao shilingi 50,000. Tumeshazoea hizo bei. Kwa hiyo haisumbui kwa mwananchi kununua jezi ya Yanga kwa shilingi 45,000.
Kwa nini umechagua jezi ambayo imechorwa namba 5 lakini pia kiganja ambacho kinaonyesha vidole vitano?
Yaani hii ni kumbukumbu kwamba mtani alishakula goli 5.
Shabiki wa Yanga.
Kwa hiyo lazima kwenye kumbukumbu kuna kitu lazima kitunzwe.
Okay.
Lazima kitunzwe. Yaani sisi tunaweka nembo kwamba hii nembo ukiangalia mtani alishakula 5. Sio mpaka uende TFF uende ukafunue funue kwenye makablasha.
Yaani mtu akija kwenye jezi yako
Ukiangalia tu jezi unajua kabisa bana hii nini? Hii mtu amekula 5.
kulikuwa kuna ugumu kupata jezi ya aina hii, maana nasikia zinagombaniwa kweli kweli.
Ugumu upo leo kwa sababu leo ni Jumapili alafu ndio zimeanza kuuzwa leo. Unajua Jumapili watu wengi hawaji makazini. Lakini ugumu upo ila sio sana.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini ulipata bugdha yoyote wakati unataka kununua jezi hapa?
Abuguza hamna sana kwa sababu jezi bado ziko nyingi.
Okay. Mzigo ni wa kutosha kumbe.
Mzigo ni wa kutosha sana ila tu watu wawai. Leo ni Jumapili na maana watu wengi hawaji makazini. Ila kuanzia kesho ndio shughuli itatokea hapo. Naam.
Kuanzia kesho Jumatatu.
Kuanzia kesho Jumatatu.
Wiki ya mwananchi, unaona uwanja ukipendeza na jezi hizi mpya za Sheria Ngoi.
Sio kuona tu, na uone uwanja ukijaa mapema sana. Mapema sana.
Licha ya kwamba mtani wako atakuwa amefanya jana yake.
Naam, kwa sababu wale wanaenda kusafisha uwanja, sisi tunaenda kufanya shughuli yetu.
Wanasafisha tena?
Naam. Lazima uwanja ufagiliwe ule.
Wanasafishaje wakati wao wenyewe wamejipanga sawa sawa?
Jumamosi ni siku ya kusafisha uwanja.
Lakini wao wenyewe umeona lakini hamasa zao kuelekea tarehe 3.
Pili ndio shughuli yenyewe. Tunamleta msanii Tanzania, Afrika, duniani anatambulika.
Wanasafishaje? Yupi?
Diamond Platnumz anadondoka pale. Hiyo shughuli itakuwa ndogo.
Si wanaye official Alikiba.
Yeye mwenyewe ameenda kusafisha jezi na jezi hajavaa. Angalia Chibu Dangote ametambulisha jezi na jezi amevaa. Ndio maana yake mlaza.
Kumbe.
Umo mwenyewe angalia, kaenda kutambulisha jezi lakini jezi hajavaa.
Kwa unataka kusemaje?
Yule yupo tu kule. Yupo tu kule, kisa Diamond yule tayari ni Yanga damu.
Lakini hata Mondi alitokea huku huku
Yule alifosiwa kule, alikuwa sio mahala pake salama.
kwamba walimforce kwa Simba.
Naam.
Lakini Diamond sio Simba.
Diamond sio Simba.
Alikiba.
Alikiba ni Yanga pia. Ndio maana hata jezi zenyewe havai. Jezi ya Simba havai. Ushakumwona Alikiba amevaa jezi ya Simba? Ila huyo kwa Alikiba kuvaa jezi ya Yanga kwake ni kawaida.
Okay. Bwana, unawaambia nini wananchi? Bado Jangwani hapa jezi zipo, lakini pia watu wanaendelea kuzivaa.
Naambia wananchi waje kwa wingi, waje kuchukua jezi ya mtoko, bei elekezi 45,000 ni bei ya kawaida ambayo wananchi tumeshazoea. Hivyo basi waje kuchukua jezi za mtoko.
Wananchi kibosi kibosi kibosi. Oya wananchi kibosi.
Jina lako nani, anatokea?
Naitwa Omari Asmani Msumali, natokea Karume.
Zungurangu zungurangu zungurangu.
Umetokea Karume.
Naam, nimefuata
Umefuata jezi hapa.
Oya boy
Kila la heri.
jezi hapa.
zungurangu.
Haina shida brother.
Oya mwanangu bla.
Poa poa.
Black.